Of the multinational companies.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amefungua rasmi kongamano la siku 3 la mageuzi ya ukulima wa majani chai katika kaunti ya Kericho. Mkutano huo unalenga kutoa jukwaa kwa wakulima wa chai ili kutatua changamoto zinazoikumba sekta hiyo na kujadiliana kuhusu njia zinazowezekana za kutatua changamoto zilizoainishwa. Pia anafungua milango kwa wakulima wadogo kushirikiana na wadau wakiwemo uongozi wa juu wa serikali, watunga sheria na wachambuzi wa sera ili kuielewa vyema sekta ya majani chai.
I want to give you an undertaking from Kericho on behalf of my boss, President William Ruto, that the reforms we are going to agree on, our two houses of parliament where we have the majority, the Senate and the National Assembly, will make the various amendments into law. Thereafter, the President and I and the ministers responsible will ensure 100% compliance with the law.
Gachagua amekuwa mstari wa mbele kuongoza mageuzi katika sekta ya kilimo ikiwa ni pamoja na sekta ndogo ya kahawa, maziwa na majani chai. Maboresho hayo yanayoendeshwa yanalenga kuhakikisha kuwa mkulima anapata faida za kadri yanavyoendelea kusaidia uchumi wa nchi kupitia mchango wao katika pato la taifa. Serikali ya Kenya Kwanza katika manifesto yao ilisisitiza ukuaji wa uchumi kwenye sekta ya kilimo na kuapa kufanya kila iwezalo kufufua sekta hiyo kupitia kuwaondoa wafanyabiashara wa kati katika mnyororo wa thamani na utoaji wa mbolea kwa wakulima.
So I want to invite you to be very honest and brutally truthful. Pahali unajua iko shida useme. Usiposema leo, ukimya milele. This is the last conversation we are going to have about this tea. We cannot every year tunaongea nini nini, museme leo, mtasema eh? Wale wananyanyasa nyinyi, wale wanaumiza nyinyi, pahali mnajua pesa napotea, it is the time to say today. And I want to assure you, like we did in coffee, ile yote mtasema tutarekebisha sheria na rais na mimi na waziri tutafuatilia, it will happen.
Pia ni mpango wa serikali kwamba malengo ya Kenya ya mwaka 2023 kuhusu usalama wa chakula inafikiwa.
Discussions today, we will be able
Bwana Gachagua pia ameendelea kutoa wito kwa wakulima kukumbatia teknolojia na kuongeza thamani, akisema kutatuza sekta hiyo. Naibu wa Rais ameelezea matumaini yake kuwa mashirikiano ya mara kwa mara na washikadau husika yatazaa matunda na yataonekana sio tu kwa wakulima wanaohusika moja kwa moja, lakini athari itaonekana kwa uchumi kupitia kupunguza gharama ya maisha.
Majority, the Senate and